Mbalimbali pamoja na store pamoja na jengo la TEHAMA na maktaba baadaye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa tunakusudia kwamba kwa matarajio yetu mwanzoni msingi huu ulianza kati ya mwaka 2020 mpaka 21 ukasimama, tukasimama kidogo, lakini kuanzia tarehe 5 mwaka jana mwezi wa 9 na tukaanza tukafanya kazi ya umaliziaji wa msingi na tukaanza kupandisha ukuta. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia jengo hili kwa sasa mpaka hatua ya jana imegharimu shilingi milioni 29,670,000.
Ndio.
Lakini ukitoa hiyo mchanganuo wa awali wa msingi uligharimu shilingi milioni 15. Kwa sasa na hiyo upandishaji ndio hiyo imegharimu karibu milioni 14. Kwa hiyo malengo yetu ni kwamba kazi hii ya upandishaji wa ukuta, kazi hii ya kupandisha ukuta tunategemea kwamba kesho itakamilika. Kwa maana hatua zile za awali kwamba tulipeana siku 3, moja kulia moja kushoto, na hapa katikati panakuwa wazi, kutakuwa na nafasi ya madirisha kati ya futi 6 kwa 6. Kwa hiyo kazi ya kukamilisha huku inakuwa rahisi. Ndio maana saa hizi wanafanya kazi ya umaliziaji wa vyumba vyote vya ofisi. Kwa hiyo tunategemea mpaka Jumatano kazi yote hii itakuwa imekamilika. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, sasa karibu utembelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nina matatu kwako kama itakupendeza. La kwanza, tutakuomba sana ufanye kila linalowezekana Mheshimiwa katibu wetu mkuu aje atuwekee jiwe la msingi. Lakini la pili, kama ambavyo amesema mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, tukishafikia hatua ya mwisho, ikikupendeza fanya taratibu zote hilo liweke kwenye ratiba. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa aje atuzindulie jengo letu, litakuwa limependeza na linameremeta. Lakini la mwisho, Mheshimiwa mwenyekiti, kama ambavyo nimesema, ukiona mfalme kaja ni lazima useme. Mheshimiwa mwenyekiti, wewe ni kaka yetu, mkubwa wetu, bosi wetu, na umetufundisha maadili mazuri kwenye mkoa wako. Na itoshe tu kusema kwamba Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM Taifa alielekeza kwamba ofisi za chama zijengwe kuanzia mikoani, wilayani mpaka kwenye matawi huko. Na kweli kwenye mkoa wako hakuna sehemu ambayo sasa hivi inasuasua. Utaratibu huo unaendelea kama ambavyo unavyoenda unashuhudia kwenye ziara zako. Mchakato wa ujenzi wa ofisi unaendelea kila sehemu. Na hapa tulipo sasa sisi kama ambavyo nashuhudia, sisi kazi yetu ni kukabana mashati, hatuna fungu lolote lile. Mheshimiwa mwenyekiti, kama itakupendeza unaweza ukatamka neno.
Sisi kwa kweli kama kamati ya siasa ya mkoa tumefurahi kuona mwendelezo wa ofisi ya CCM ya wilaya Nyang'hwale kwa hatua waliofika, mimi nawapongeza sana. Lakini kipekee nimpongeze mkuu wa wilaya kwa kuchukua jambo hili na kuona kama ni majukumu yake pia kuweza kufanya ili Chama cha Mapinduzi kipate ofisi nzuri kwenye wilaya hii. Kwa hiyo mimi nawapa moyo, naamini ofisi itakamilika na itakuwa ofisi nzuri na Chama cha Mapinduzi kitaenda kushinda kwa kishindo. Lakini mwenyekiti, kwa sababu ya kuunga jitihada, sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita tutasapoti milioni 1 kwenye ujenzi huu ili waweze kukamilisha kwa wakati.
Hii ni Nyang'hwale mpya, na ukiona vyaelea vinaundwa, kila jambo lina mwenyewe. Tukubaliane kwamba Nyang'hwale inakwenda kwa kasi sana kwa shughuli za kijamii kuwaletea maendeleo, lakini pia Nyang'hwale inakwenda kwa kasi sana kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Na ndugu mwenyekiti wa wilaya, tembee kifua mbele, na sisi kama mkoa kuna vitu tunavifuatilia. Ukiangalia wilaya ya Nyang'hwale na Mbogwe, viongozi mtakuwa mashahidi kwenye shughuli zao, wako spidi. Mbogwe sasa hivi anazo kata 17, kata 15 zote zina ofisi za CCM ngazi ya kata, na mbili maboma ndio wanakamilisha. Wana matawi 102, matawi 13 tu ndiyo yana misingi, hakuna tawi hata moja ambalo halina kiwanja. Hii ni ushahidi kwamba hawa watu wanatekeleza maelekezo ya chama chao chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kila ngazi sasa iwe na ofisi. Na matarajio ya mheshimiwa mwenyekiti wetu, mambo yote ya harakati za kisiasa kwa chaguzi zilizopo mbele yetu, Anataka tufanyie mambo yetu kwenye ofisi zetu na tuonekane kweli sisi ni chama chenye serikali, chama tawala kinachojitegemea, hatuna msaada wa mtu yeyote. Tulikuja hapa kukagua utekelezaji wa ilani na hapa kwenye jengo tulifika, ndio nilikuwa na kuhoji, mbona haka kamekuwaje? Kaniambia tumeongeza ukumbi. Yaani kweli huu ukumbi unaona ni mdogo kwa sababu ukikamilika ni ukumbi mkubwa mno, kubwa sana. Hongereni sana. Halafu hii ramani ni ya watu waliotembea, kwa sababu hii ramani kuipata hivi hivi sio rahisi. Imekaa ofisi zima mle mle ndani kwa ndani, ukumbi unaonekana. Halafu ukumbi huu hautakuwa na joto, maana maeneo ya wazi kwa ajili ya hewa yamezingatiwa sana. Hongereni sana kwa ofisi nzuri. Sisi kama mkoa lazima tuunge jitihada zenu kwa vitendo. Mimi binafsi tawachangia shilingi milioni 1.
Kuwepo.